Wawili wa familia moja kijiji cha Patimbo wilaya ya Kiteto mkoani Manyara wamefariki dunia na wengine watatu wanaendelea kupatiwa matibabu baada ya kula boga linalodhaniwa kuwa lilikuwa na sumu. Nico Mwaibale kutoka mkoani Manyara anayo taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, Kamishna msaidizi Francis Masawe amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa mtoto mmoja kati ya wawili wanaendelea matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma hali yake sio nzuri.
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba mtoto mmoja yeye amesharuhusiwa kutoka hospitali lakini mwingine bado mwingine amelazwa, lakini mwingine anaonekana amezidiwa zaidi katika hao wawili ambao wamelazwa.
Daktari anayewahudumia watoto hao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Sara Magoma, amesema wanaendelea na uchunguzi zaidi ili kubaini aina ya sumu waliokula watoto hao.
Kwamba tumepokea wagonjwa ambao wanaonyesha dalili ya ini kutokufanya kazi vizuri. Hatuwezi kuielezea moja kwa moja sababu iliyosababisha ni nini, lakini vipimo vinaendelea. Tunachotaka kushauri tu ni kwamba watu yoyote ambaye atakuwa na dalili ambazo zinaonyesha dalili zinazofanana na ugonjwa kama huu ambao wamepresent hawa watoto, kwa maana ya kwamba kuumwa tumbo, kutapika, tumbo kuvimba au tunasema kwamba abdominal distension na macho kubadilika rangi kuwa macho ya njano, waripoti katika vituo vya afya mapema, na kwamba watu wasifikirie kwamba inaweza kuwa shida hiyo kwenye maboga tu, shida inaweza ikawa ni shida nyingine. Kwa hiyo watu watulie, wasubiri majibu ya utaalamu yatasemaje.
Diwani wa kata Patimbo, Paulo Kinyoni, ameomba madaktari kufanya uchunguzi wa kina ili kujua aina ya sumu iliyokula watoto hao.
Bado kuna uhitaji wa kufanya utafiti wa kina ili kugundua kwamba hii kweli ni sumu, sumu inayotokana na nini au kuna shida nyingine. Maana unaweza ukawa una rely tu kwamba ni sumu sumu, kumbe kuna shida nyingine ambayo imeweza kuingia katika jamii ya Wanakiteto. Kwa hiyo tunawaomba wataalamu, madaktari waendelee kufanya investigation ya kina.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mhandisi Tumaini Magesa ameongoza wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo kuwatembelea watoto hao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kutoa wito.
Watu wote wa Kiteto, wananchi wote wa Kiteto, pale patakapoonekana kuna mgonjwa yeyote anayeonyesha dalili zozote za kuvimba tumbo, dalili za kutapika, dalili za kubadilika rangi, macho kuwa ya njano, afike hospitali mapema sana ili tuweze kulishughulikia swala hili, kwa sababu tayari tuko katika hatari. Kama itaonekana watu wakaa na watu manyumbani bila kuwaleta hospitali, tutapoteza watu wengi katika tatizo hili hapa. Lakini madaktari wamesema wanaendelea na uchunguzi, wanatupatia majibu muda si mrefu, wakati wanaendelea kuwatibu hawa watoto ambao wako hospitali hapa.
Kutoka mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.